Kwa sasa leo nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kinasema ushindi wa mamlaka, nguvu na uwezo. Ushindi wa mamlaka, nguvu na uwezo. Unajua mtu mwenye mamlaka mara zote huwa mshindi. Sijui kama naongea na washindi hapa. Sijui kama naongea na washindi hapa. Mtu anayejua mamlaka huwa hashindi jambo kwa sababu ya mamlaka alionayo. Mara zote huwa mshindi kwa sababu ya mamlaka alionayo, ya ule uwezo. Tukizungumza mamlaka tunazungumza uwezo wa kutatua. Kwa sababu ya ule uwezo wa kutatua, maanake ushindi wake unatokana na ule uwezo alionao wa kutatua vitu vinavyokuja mbele yake. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu anaitwa mshindi kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao wa kutatua. Kwanza, ushindi wa kwanza aliupata kaburini, alishinda mauti. Sema amen. Kwa ile hali ya kushinda mauti, maanake alionyesha uwezo wa kutatua. Lakini si hivyo tu, alikutana na vipofu na wagonjwa wa aina mbalimbali. Kila walipokuja alikuwa akitatua mahitaji yao kwa sababu ya ile mamlaka aliyokuwa nayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama anasema na mtu ananielewa hapa. Haleluya. Tunazungumza juu ya ushindi, nguvu, uwezo na mamlaka ambavyo ulivyo navyo wewe. Kwa hiyo ile hali ya ushindi, nguvu na mamlaka haikuanza kwako, ila ilianza tangu enzi za Mungu katika uumbaji wa ulimwengu. Sema amen. Mungu alipoumba ulimwengu alianza kuonyesha mamlaka yake jinsi ambavyo inaweza kufanya kazi. Hapa unajua hii mamlaka. Unajua hii mamlaka. Nani amekutuma hapo? Nani amekutuma hapo? Nataka uongee. Nani amekutuma hapo? Haya, kimya. Haya, sema mara moja, nani amekutuma? Nani amekutuma? Ah, ongea Kiswahili tunachokielewa. Nani amekutuma hapo? Haya, bibi amekutuma hapo pia ufanya nini? Ah, ongea Kiswahili kinachoeleweka. Hebu muinue, leta huku mbele. Leta huku mbele. Sema kwa hichi kidole, kwa hichi kidole. Haya. Sio mnapenda show? Sio mnapenda show nyinyi? Haya. Sasa njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Nakukamata kwa minyororo ya moto na kutupia minyororo ya moto. Hapo hapo ulipo. Moja, angalia nampiga sasa. Moja, mbili, tatu.
Mungu wetu pokea sifa.
Njoo hapa, watu wote wanaohitaji watoto njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Simama. Unaitwa nani? Unaitwa Joyce. Doris. Uko huru, uko huru mbele za Mungu. Endelea kumpenda Mungu na uendelee kuja hapa kufunguliwa zaidi. Sawa? Uendelee Watu wote wanahitaji watoto, pita hapa mbele mara moja. Pita hapa mbele, muda wangu umeisha. Nimesema.